Swali la mwisho kwa Islam anauliza kuhusu kuwasema mashehe hadharani, kuwakosoa mashehe hadharani. Hili swali nitapendelea nilijibu kwa maneno ya ulama kidogo. Sheikh Suhaimi anasema, Sheikh mkubwa kweli, hafidhahullah maliki hai, anasema hivi: al-khata'u yunkar mutlaqa wa imma al-inkaru ala al-mukhti fayakhtalif biikhtilafi halihi. Kumkaripia na kumkosoa au kukaripia na kukosoa jambo la makosa, hilo liachwe. Ya lazima kukosoa lazima iwepo, kukosoa kosa lazima kosa likosolewe, lakini kumkosoa aliyekosea au aliyesema kosa inatokamana na watu, sawa. Kisha kaendelea sema la tudhkar akhtauhu, anasema falhakim almuslim mathalan, kiongozi muislamu mfano, la tudhkar akhtauhu amama al-amma wadahma wa ala almanabir, kiongozi makosa yake yasisemwe hadharani. Kama ni kiongozi, hata kiongozi wa association msiendi mnamsema hadharani, makosa yake wanasemaga ufichoni, so msemee kwenye magrupe. Wa inma yadhhabu ilayhi wa yunkir alayhi bihadratihi, nenda naye siri, au yukatibu wa yunasihu sirran fima bainahu wa bainahu. Sikia, ndio tumezungumza kwenye darasa. Ikiwa ni kiongozi, mnasihi siri we na yeye, au yaktafi biinkari alkhata duna dhikri ismihi, au karipia lile kosa alilofanya kiongozi bila ya kutaja jina lake. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, hii hadithi tuisema, man arada an yansa li dhi sultan fi amri fala yubdihi alaniya, ukitaka kumnasihi kiongozi usifanye hivyo hadharani. Sahahahu al-Albani. Akaendelea asema Sheikh Suhaimi, fa inna al-khata waz-zalal la budda min bayanihi linnas, mtu akikosea akateleza lazima ubainishe lile kosa, wa tahdhirahum min alwuqu'i fihi bituruq ash-shar'iyya, inabidi uwatahadharishe watu wasiingie katika lile kosa la yule kwa njia za kisheria. Wa amma al-mukhti in kana min ahli al-ilm المعروفين بالخير والصلاح فإن الواجب الأخذ بيده ونصحه سرا. Akiwa ni shehe anajulikana kwa elimu yake na kwa khairi zake, huyo akifanya kosa nende mpelekeni siri, mpeleke mnasihi. Sisi tumesema sawa, wa hifdhu karamatihi wa makanatihi amama an-nas wa dua lahu bil khairi wal hidayah was salah. Usimsemi shehe hadharani, usimkosoe shehe hadharani, hifadhi nafasi yake, muombee dua ya kheri na Allah muongoze. Huyo ni shehe huyo, sawa. Ibn Taymiyyah akamalizia akasema, waman ulima minhu lijtihadi as-sa'ir fala yajuzu an yudhkara ala wajhi dham wa ta'thib lahu, mtu anajulikana kwa uzuri haifai kumzungumza kwa ubaya. Fa inna Allaha ghafara lahu khata'ahu bal tajibu lima fihi min al-imani wat-taqwa muwalatuhu wa mahabbatuhu wal-qiyamu bima aujaba Allahu min huquqihi min thana'in wa du'a wa ghairi dhalika. Akasema akiwa ni mtu wa elimu, anajulikana kwa elimu, ni shehe wetu na nini, akifanya kosa msemeni kwa kheri, akisha makosa yake tafuteni njia salama ya kumnasihi kama hizo tulivyosema kwenye darasa. Ama akiwa ni mtu sio shehe lakini akifanya shehe, mtu sio shehe akifanya shehe, kisha anarusha maojo ya uongo, sawa, anavaa nguo sio mwenea, nguo si mwenea, zinampita huyo, inabidi aanikwe. Akiwa alifanya kosa kwa ukaidi, baada ya munasaha, kumnasihi siri, hakusikia, inabidi huyo azungumzwe waziwazi na atambulishwe kosa zake na watu wamuonyeshe kama hii fasi alijipa si fasi yake, sawa. Hasa akiwa ni mtu somo na ilmu kisha akafanya makosa kwa maksudi, yawe ni makosa makubwa ambayo yanaweza yakaathiri umma, miongoni mwayo bid'a, miongoni mwao mambo ya shirki. Mathalan, mtu anakuja anakuambia kaburini hakuna adhabu, na haya masala yako waziwazi kwenye ilmu. Mtu anakuambia sunna tusikubali, yako waziwazi kwenye ilmu, na wewe sio shehe, somo na ilmu, huyu inabidi kumkaribia waziwazi. Kuna mtu anakuja anakuambia bana hakuna kusikia mashehe, hizi ni Qur'ani tu, yeye mwenyewe Qur'ani haijui, anakuambia Qur'ani utakuja kupoteza. Hii inabidi aanikwe, awekwe waziwazi, tena hata kwa maneno makali.
ili aache au Waislamu wajitahadhari nayo. Bali ulama walifikia kusema hata ikibidi kwenda kumshtaki kwenye uongozi wamfunge au wamfungie ni ruhusa. Kwa hiyo pako tofauti, ndugu zangu, sio kila mtu mwenye anazungumza anakuwa ni shehe. Sio kila mtu anarusha audio kwenye Facebook, kwenye YouTube, kwenye anakuwa ni shehe. Kuna watu wengine ambao sio mashehe wanavuruga. Kwa hiyo wanastahili kunasihiwa kama jinsi nilivyosema kwa maneno ya ulama wa
Sawa na maswali ambayo yameulizwa na muda wa kuweza kuingiza.
Yes.